Imani ya kweli, listen to me, lazima ijengwe kwenye neno la nini jamani? La Mungu. Mtu akikufundisha kitu na hakimo kwenye neno la Mungu, hiyo ni kitu kingine. Imani lazima ijengwe kwenye neno la Mungu. Ndio maana unaona anafundisha juu ya imani na mbegu. Mbegu ni neno, unaona, na anasema iwe kama punje ya haradali, imani inayong'ang'ana, imani ambayo unaamini leo, unaamini kesho, unaamini kesho kutwa, unaamini mtondogoo, watu wanakucheka unaamini, watu wanakudharau unaamini. Ukiamini jambo, watu wanaweza kukuona ni mjinga kwa wakati huo, lakini baadaye wataelewa ya kwamba umeamini nini. Kwa hiyo unaona, imani lazima iwe na neno la Mungu. Na kwa sababu Yesu alikuwa mwalimu, walimu wanafundisha kwa namna mbili. Moja, wanafundisha kwa nadharia. Kwa ndio maana mstari wa 35 anawaambiaje? Siku ile, siku gani hiyo? Siku hiyo alipokuwa anawafundisha pale baharini, alipomaliza kulipokuwa jioni, akawaambia wakati wa nadharia umeisha na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu alikuwa anaelewa nini kitatokea. Walipokuwa baharini, ghafla upepo ukatokea. Sikiliza walichotoka nacho, wamekurumbuka mpaka kwa Yesu. Mwalimu, yani wewe hujali, tunaangamia. Hawakwenda kumwambia mwalimu, ni kweli upepo umetokea, lakini tunakumbuka neno uliotufundisha, tutavuka tukiwa na wewe, tutavuka salama. Hapana, walienda walisema hivi, wewe hujali, Mungu umeniacha, mbona wenzangu wote wanaolewa bado mimi umeniacha, mbona watu wanapata kazi bado mimi. Na tunajuaga kutengeneza roho, wanakujaga ofisini watu wanasema, mchungaji, mimi nimekuja uniombee. Nikuombee nini? Nina roho ya kukataliwa. Sasa mimi najiulizaga, roho ya kukataliwa wapi imeandikwa? Ukimuuliza kwa nini, anasema nimepeleka barua pale sijapata jibu, nimepeleka pale nikaambiwa tutakujibu, nikapeleka pale. Hebu mimi nikuulizeni, kwani ni wewe tu peke yako umepeleka pale na pale na pale na ukujibiwa? Wangapi hapo wamepeleka pale na pale na pale wakaambiwa tutakujibu, tutakujibu, tutakujibu? Si ni wengi tu. Lakini kuna siku kuna moja ilitokezea, si ndio jamani? Tutakujibu, tutakujibu, tutakujibu. Kuna siku moja ukasikia call, hello, ulileta barua application hapa, hata umesahau kabisa, unaambiwa haya njoo. Sio kwamba ni spirit rejection, hapana. Mahotelia mpo wengi, hoteli hazikui kwa kasi sawa sawa na wanafunzi wanaosoma mambo ya hoteli. Ndio maana wengine msomege mambo mengine. Vijana someni kuchomelea, nendeni kajifunzeni kuranda. Sio wote tutaajiriwa hotelini, my friend. Watakaopata hoteli, jina la Bwana libarikiwe. Wengine tutaranda, wengine tutauza karanga, lakini kuna siku moja wote tutatoka. Tutatoka. Aya. Kwa sababu listen to me, ukikemea pepo ambayo haipo, haitoki kwa sababu haipo. Hakuna roho ya kukataliwa, yani mambo ya kawaida. Ukienda kwa wenyewe wapiga dili, ndio sasa wanakupiga. Yaani wewe una tatizo, wanakuongezea nini? Wanakuambia ni kweli ninaiona ni kubwa sana na imetoka mbali. Hata mama yako mdogo aliwahi kuachwa. Kwani kuachwa anawachwa wangapi? Uaguzi. Wewe una shida, halafu mtu anakuambia tena ngoja leti tuvunje laana shida nini, unatoa tena nini? Pesa. Hapana my friend, Yesu alikataliwa ili wewe upokelewe, alidharauliwa ili wewe uheshimiwe, alipuuzwa ili wewe uinuliwe. Amesema hivi, mtu akiniinua na nilipo mimi na yeye atakuwepo, na Baba atamheshimu. Wewe ni mheshimiwa.